Hujambo na karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Leo tuanzie nyumbani Tanzania ambako klabu ya soka ya Yanga Afrika rasmi imeanza maandalizi ya msimu mpya wa 2025-2026 ikianza kufanya mazoezi yake kwenye uwanja wa KMC Complex ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam. Yanga wameanza mazoezi hayo wakiwa na kikosi chao kamili cha wachezaji wapya waliowasaini, lakini pia wanakosekana wale tu ambao wako timu ya taifa ya Tanzania. Kwingineko, klabu ya soka ya Simba Sports Club nayo inaendelea na maandalizi yake kule nchini Misri kwenye kambi ambayo imekwisha kuanza, huku nyota Elie Mpanzu akiwa rasmi ameungana na klabu hiyo kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Pamoja na uwepo wa maelezo kwamba nyota huyo alikuwa na changamoto ya kutokufika kambini, lakini Elie Mpanzu mwenyewe ameonekana akiwa na furaha na kuonyesha kwamba ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa pengine ni propaganda tu za watu wa kimichezo. Mwisho ni timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo itakuwa inashuka tena dimbani kuwakabili Mauritania katika mchezo wa kundi B wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN. Stars ambayo leo itakuwa inacheza mchezo wa pili baada ya ushindi wa mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso. Kocha Hemed Morocco anasema timu iko tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Kwa ni mechi ngumu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi upande wa pili kwamba hatujawa na injury yoyote, serious injury, madogo madogo ambayo mpaka asubuhi naondoka, kwa mujibu wa ripoti ya daktari kwamba wachezaji wote wako fiti, tuko kambini. Kwa hivyo inanipa nguvu kwamba tuko vizuri ki physical mpaka sasa hivi.
Lakini pia katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania Bi Neema Msitha naye amesema Watanzania wanapaswa kuhudhuria kwa wingi uwanjani ili kuipa nguvu zaidi timu yetu kwa ajili ya kupata matokeo muhimu, kwa kuwa taifa linahitaji ubingwa wa michuano. Ni haya tu kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante, endelea kuwa nasi.